La kwanza, tunafahamu kwamba mkoa wa Lindi, mkoa wa Mtwara na sehemu ya mkoa wa Ruvuma kuna mgogoro mkubwa kuhusu bei ya zao la ufuta, na ni moja ya jambo ambalo tulipaswa tulieleze kwa wanachama wetu pale Kilwa ili tuweze kuona namna ya kupata jawabu. Na tumeelezwa na wanachama wetu ambao ni wakulima wa ufuta kwamba siku chache zilizopita, kama wiki mbili hivi, mkuu wa mkoa wa Lindi alitembelea maghala ya ufuta, akawaambia kule Nanjilinji, akawaambia wananchi kwamba huu ufuta wao mchafu, kwa hiyo bei ikishuka mpaka 1600 wasilalamike. Wiki moja baadaye bei ikashuka mpaka 1600. Kwa sisi tunaamini bei haijashuka kwa sababu bei ya soko la dunia imeshuka. Tunaamini kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi imeshusha bei makusudi ili kuendelea kuwaumiza watu wa kusini waendelee kuwa maskini, na hatujui watu wa kusini waliwafanya nini CCM. Sasa tunajua hilo ni moja ya jambo ambalo kwanza kulizuia, sababu ni jana yake tu ndugu Bungara na mwenezi wetu wa mkoa walikwenda kukutana na wakulima na mkuu wa wilaya ya Kilwa alikuwepo kwa ajili ya kueleza jambo hili la ufuta pale Nanjilinji. Kwa waliogopa, walidhani kwamba jana tulikuwa tunaenda kuzungumza jambo hilo. Lingine ni kuzuia tusifanye kazi yetu ya kisiasa kama chama cha siasa.
Ufuta kutoka shilingi ngapi?
Sasa hili la kwanza la ufuta ambao bei imeporomoka kutoka zaidi ya shilingi 2160 mpaka 1600, tutaendelea kulieleza, wala halina shida hili, sababu ni jambo ambalo ni lazima tuwasemee wananchi na hatujali gharama ya kuwasemea wananchi. Wajibu wetu sisi ni kuwasemea wananchi, ndio kazi ya chama cha siasa. Hili la pili la polisi kuzuia mikutano yetu, tuna mambo mawili tu ya kusema. Moja, msajili wa vyama aone, maana yeye ndo anasema ni mlezi wa vyama, aone namna gani ambavyo vyama vingine vinaruhusiwa kuendelea na shughuli zao na vyama vingine vinazuiwa kufanya shughuli zao. La pili ni kwa jeshi la polisi. Ni vizuri waamue kama wanataka kufanya siasa, wavue magwanda, wavae jezi za kisiasa, waingie kwenye siasa.